Tanzania, Tanzania, Tanzania. By the way, ndugu zetu wa Masai wa Tanzania, hero soba, salamu zetu kutoka Kenya. Nilipokuwa Tanzania, nilipata habari ya kwamba kuna Wamasai walipeana maoni yao kulingana na hali ilivyo katika nchi ya Tanzania, ikasemekana ya kwamba wametusi rais. Nikaona mkubwa wa Wamasai Tanzania akiomba msamaha kwa niaba ya Wamasai. Lakini sasa Mama Samia Suluhu, mbona unyime mpaka wananchi wa Tanzania uhuru wa kujieleza? Haya, mbona waongee vibaya? Ni kwa sababu kuna shida. Ukiona mtoto akiwa kwao akikimbia kwa jirani kukula na anarudi kwao hakuna chakula. Sasa saa hii wamepigwa fine ya ng'ombe. Sijui kama inaenda kwa sisi la Mama Samia Suluhu sasa, wakati ng'ombe mwananchi wa kawaida amepigwa fine ya ng'ombe. Huyu ni mtu maskini, Masai masikini, anategemea ng'ombe yake, na ni ile maziwa inasema nyoko, nyoko hapa ni kutusi matusi. Nyoko sio ile ng'ombe ya grade. Sasa unanyang'anya wananchi rasilimali za kwao. Tunasemanga ya kwamba kila kitu na wakati wake. All things at its own time. Wananchi wa Tanzania akipeana maoni yake ametusi rais, na ingekuwa ni bahati wangetekwa, lakini ikakuwa ndani ya Wamasai. Wamasai, najua Wamasai ni Wamasai. Wamasai kuwe Kenya kuwe Tanzania, Masai ni Masai. Ile maneno ya kimbelembele hakuna sana. Ndio maana sasa nikaona hata mkubwa msemaji wa Masai Tanzania alisema Tundu Lissu aachiliwe. Mbona hizo kero zilikuwa wapi? Mbona chanzo cha kufanya Wamasai waongee vibaya ni nini? Before usianze kutafuta tiba, anza kutafuta chanzo cha kiini cha kila kitu. Before uanze kutafuta mbona wakaongea, mbona wakafanya hivi, rudi nyuma, weka break, rudi nyuma, tafuta mbona wakasema hivyo, ili ansa ansache, ili kucha kuchache. Ni kwa sababu ya kero kutoka kwa uongozi Ikuluni Tanzania. Ndio maana Wamasai wakakasirika mpaka inabidi mtu akae mwenda wazimu. Yaani kuna wakati inafika mtu anakaa mwenda wazimu, umejipata umeongea kitu yenye hukutarajia kuongea. Juu ya nini? Kero. Sasa kama kila mahali, kila mahali wewe ni kero. Yaani nilipokuwa Tanzania, kila mahali, kila mahali, kila mahali ni kero. Kila mahali ni kero. Sasa kama saa hii hakuna dini ya Kikristo Tanzania inataka mama awe rais. Hata Waislamu wenzako wenyewe hawakutaki. Wanachama chama cha CCM hawakutaki. Mbona? Why? Kila mahali utakikani. Wananchi hawakutaki. Kidini hawakutaki. Waislamu hawakutaki. Wakristo hawakutaki. Wenye chama yenye uko nayo hapo hawakutaki. Kuna wengine umekera, wenye wako afisa wa polisi wengine wa nchi ya Tanzania umewakera, maana unawatumia katika nchi mbaya, unawapaka damu, unaforce watu kwa sababu yeye ni rais, yeye ni police officer, anaogopa kuacha kazi kwa sababu ya mshahara, maana hapo ndio tegemeo, labda kwao ni tegemeo, kifamilia ni tegemeo. Unamfanya afanye kitu ambacho hakukuja kutafuta kazi huko, anafanya kitu chenye hakukuja kufanya pale, maana alikuja kuweka usheria na kulinda wananchi, kulinda rasilimali za wananchi, kulinda nchi. Sasa alipokuja kulinda wananchi, amekuja tena kuua wananchi na kuteka wananchi. Wale wale alikula kiapo ya kwamba atalinda, sasa hao hao ndiye anawataka na kuwaua. Sio kupenda kwake. Order from above. Above ni nani? Ni Mama Samia Suluhu. Wananchi hawakutaki. Sasa angalia, unapiga watu masikini wa kawaida.
Sasa umeanza kuyumba yumba, unaanza kukimbilia. Sasa sijui hiyo ng'ombe walipiwa fine itaenda kwa atapewa mama ama itaenda wapi? Eti wananchi wa kawaida wenye wanahangaika pale msituni ndani, watoto wachanga, watoto tu, vijana wadogo, vijana wadogo wenye labda wanatafuta maisha. Mama wewe umeshafika huko Ikulu, umesimamia pesa zote, umesimamia pesa zote, pesa za nchi ya Tanzania ziko chini yako, umekalia juu yake. Sasa unaogopa watoto wadogo wenye hata hawajajua kujipangusa, watoto wachanga hawajajua hata kujipangusa, ndio wameanza kung'ang'ana kutafuta mali, wewe umeanza kuwapora tena. Sasa wewe ni kama ni mwizi. Hebu niambie, hawa ni vijana wadogo ndio wameanza kutafuta, wewe uko nayo, wao hawana. Jameni, wewe uko na kila kitu, mamlaka unayo, pesa unayo, mali unayo. Hawa ni vijana watoto wachanga ndio wameanza kutafuta rasilimali, ndio wameanza kutafuta nao pia wakae na familia. Umewanyang'anya, unachukua wapi? Ng'ombe za Wamasai, Mama Samia Suluhu unachukua wapi? Jameni, jameni, hata una aibu. For what reason? Mimi kuna kitu nalilia kila siku hapa. Washauri wa Mama Samia Suluhu ni nani? Wenye wanamshauri ni nani aende kunyang'anya wananchi wa Tanzania hao hao wenye wanafaa kupiga kura? Sasa nikuulize mama, wacha nikutulizane tu, wa Tanzania tuelewane. Mimi mtu wetu ametekwa, labda ameumizwa ama ameuawa, nitampigia kura? Nitampigia kura. Hebu niambie, mtu wenu ameuawa, ambaye alikuwa ni tegemeo katika familia yenu, ameuawa juu ya nini? Alienda kuongea ukweli, ameuawa. Utapiga kura? Mtu wenu ameumizwa, amekuwa mlemavu wa maisha yake yote, ambaye alikuwa ni tegemeo, utapiga kura? Mtu wenu alikuwa ni tegemeo, amepotezwa, mamchui ako hai ama yuko, ameliwa na mamba, utapiga kura? Aya, sasa Wamasai, sasa hii ni kero kwa Wamasai. Wamasai sasa hii wote wamesikia wenzao vijana wadogo ambao ndio wameanza kutafuta mali wamenyang'anywa, na mwenye amewanyang'anya ni nani? Ni huyo huyo mwenye anataka kura. Watapiga kura, utapiga kura? Ndio maana nilikisema ya kwamba Mama Samia Suluhu Oktoba mwaka 25 ndio huu, ndani ya debe sikuoni pale, yaani sikuoni kabisa. Matendo unayotenda katika nchi ya Tanzania unatendea Watanzania ambao hao ndio wapigaji kura. Oh. Sioni, sikuoni katika debe. Mimi katika ulimwengu wangu wa kiroho nimekutoa katika uongozi wa Tanzania, yaani nimekung'oa. Makanisa hutaki, mara huu unalazimisha watu, yaani unalazimisha watu wakae mahali hawataki. Unatumia mamlaka yako vibaya. Unajua, unasikianga ya kwamba uliza kina Charles Taylor. Charles Taylor alifanya makosa gani? Alitumia mamlaka yake vibaya. Kama hayo tunafanya hapo, utakuja kutoka kufanya ya kwamba wakati umetoka kwa mamlaka sasa, unajua saa hii unazingirwa, unalindwa na mamlaka ya kwamba huwezi kushtakiwa. Siku utaitwa wewe ni former president, ndio utakuja kusikia unatakana Hague kwenda kujibu mashtaka watu waliouawa Tanzania wakati ukiwa wewe ni rais. Utakuja kusikia ya kwamba uliwekewa. Unajua dunia inakuona mama, dunia inakuangalia. Sasa saa hii America is watching you, ICC watching you, Afrika Mashariki tunakutazama, eh? Tunakutazama. Uliteka wanaharakati ukadebot mama senior counsel. Ukisikia China senior counsel Kenya, ukisikia mtu anaitwa senior counsel Kenya, yani Kenya, ukisikia senior counsel ni mtu amekula makaratasi baba, amesoma, ukawa debot. Saa hii umewekewa Tundu Lissu makosa yenye yasiyo, dunia inakuangalia. Siku utasikia mama unaitwa former president, aliyekuwa rais, Utasikia mama, faili yako ndio inatolewa. Hapo ni Hague. Uko pale katika kisimbani. Nasema watu wangapi uliua? Fulani fulani alikufa tarehe fulani, siku fulani. Unamjua? Nasema Fulani fulani alitekwa hivi, akatekwa afanya hivi, unafanya Fulani fulani alikuwa hivi, alifanya hivi. Ukafunga Tundu Lissu kwa sababu alisoma, aliongea Kisungu. Kwa sababu makosa ya Tundu Lissu ni kujua Kisungu na kusoma, na kaongea Kisungu, no reforms, no election, elewa? Yeah. Ukafunga kanisa ya Bishop Gwajima, makanisa 2000 Tanzania, watu wakakosa kazi. Bishop wakakosa kazi, wenye walikuwa wameandaa harusi zao zifungwe, wakapoteza pesa. Kuna watu ambao wangekombolewa waokolewe, hawakuokoka. Unaelewa? Nye, nye, nye. Mama nyongwa ndani. Sasa saa hii unajitafutia makosa, unajitafutia jinsi ya kufungwa, unajitafutia kufungwa katika nchi ya Hague. Uliza Taylor alifanya mambo kama Isaia yako ndani. Huu si ni mwaka wa 20 na ngapi? Huu ni mwaka wa 20 na ngapi? Sasa mama, mimi nikikuangalia sikuoni katika ulimwengu wa kuongoza Tanzania. Nimekung'oa kabisa. Nimekufieka kabisa. Thank you very much for watching us. Kumbuka ni sauti ya Da Magwe yanaongea kwa niaba ya Tanzania. Thank you for following us. Like, comment and subscribe.